Nimekaa sana kule ndani, kakaa sana mle ndani. Alipokaa akaniita, njoo wewe, si nimekwambia uje muda tu. Akawa ananifokea. Nikamwambia sasa usinifokee, wewe sio bosi wangu, na kama unanifokea siji. Na mimi sasa nishakuwa na jeuri, si nipo kwetu bwana, kwa nini niwe mpole? Akaniambia njoo chukua pochi yangu ile pale, funguo humo ndani kuna mafuta, njoo unichue nimfanyia massage. He? Nikamwambia baba vipi wewe na lile tumbo tumbo lake, eti nikamfanyia massage. Huyu vipi huyu?
Na alivua, ulimkuta amevua nguo?
Nishavua mingo yake yote yote, kabaki kama alivyozaliwa. Huyu baba vipi? Alafu mimi sasa mtu mwenyewe sina hisia, sina kitu chochote, yani nishazoea, yani sina hisia na mtu hapo. Nipo nipo tu. Nikaliangalia. Sasa hapa akaniambia kuna pesa nitafanya nini? Nitakupa, nifanyia massage. Mimi nilichofanya nikasukuma ile lango puu, nikatoka nikaendelea na kazi zangu. Akakaa akakaa, uzalendo umemshinda, akavaa nguo zake akatoka. Alipotoka macho yamemuiva kama akavuta bangi. Nikamwambia sawa. Akaondoka. Alivyoondoka akaingia mkaka mwingine. Sasa wanachoongea kule wao wamekaa mbali na mimi, wanachoongea mimi sikisikii. Walipomaliza pale akaingia mkaka mwingine. Sasa alipoingia ile mkaka mwingine akaniita tena njoo. Nilivyoenda nikamkuta yule hajavua nguo zote, kavua tu shati la juu, suruali anayo kama kawaida, nini boxer sijui kitu gani ndani, nguo yake ndani anayo. Mimi nilichokifanya pale akaniambia sasa nataka unifanyie massage kidogo, mgongo wangu unafanya nini? Unauma. Wewe si umevaa nguo zako? Sawa. Nikamkanda kanda pale, nikamkanda. Sasa sio kukanda massage. Nalipiga piga na miguu, mimi nataka nilifanye massage. Nalipiga piga na miguu. Piga piga nikanipiga mpaka kwenye kichwa. Akaniambia mbona nipiga? Nikamwambia sasa nataka nikufanyia massage. Mbu, mbu. Sasa massage gani ya kudundana tena? Akatoka pale, akaondoka. Kabaki mwanaume huyu mmoja. Jamani. Alipobaki yule mwanaume wa mwisho yule katoka.
Watu hapa wanaweza kawa wanajiuliza kwamba bwana wewe una ujasiri gani wa kusema labda huyo mwanaume anahitaji, huenda unatuficha kitu, huenda kuna kitu unakifanya, ulishakifanya, huenda ulikuwa una hapa penzi.
Mimi siwezi kuficha.
Usicheke. Nimekukamata hapo. Huenda kuna penzi ulikuwa unalitoa lakini unaficha ficha hapa.
Nimekwambia hivi, mimi siwezi kufanya utopolo kama ule kulala na kila mwanaume. Kwani mimi mwili wangu pira au punda ndio kila mtu nilale naye, nilale na huyu, nilale na huyu? Mimi najiheshimu bwana. Na upenda mwili wangu. Kwa nini mwili wangu niufanye dangulo? Napenda mwili wangu. Kwanza sipendi mambo ya zina zina, sipendi. Mimi najiamini na najiamini nilivyo. Kwa nini sasa kila saa nifanye uzinifu uzinifu? Yeye wao nani? Sasa mwanaume wa mwisho, mpaka nataka kusema tena mwanamke wa mwisho. Mwanaume wa mwisho yule ndio kulikuwa na kimbembe. Yule kwanza likopo ni bouncer limejaa. Lilivyojaa lile bouncer linishika likanisukumiza kule. Alafu yule kumbe ana pressure. Aliponisukumiza nikasema toba, leo sasa hapa sio ana ukimwi, sio ana makorokoro gani, mjitu lenyewe silijui, halina kinga, halina kitu chochote, hajaja na zana yoyote. Mimi nitafanyeje sasa hapa? Da! Mimi kwa kweli pale nilivurugwa sana. Sasa hapo nimechoka na huyu mwanaume ndio mwisho. Sasa yule mwanaume wa mwisho yule ndio kabaria kavua minguo, lakini alivyovua ile minguo yule mwanaume wa mwisho kanipata. Nisiseme uongo. Yule mwanaume wa mwisho kanipata. Aliponipata yule mwanaume wa mwisho alifurahi sana, akaniambia sasa hapa nimefurahi, kuna pesa nataka tuende.
Kwa ulifanya naye penzi?
Nilifanya sasa nimechoka. Wewe mwana wa watu wanaume wanakuhangaisha hangaisha, mara ukafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi. Wewe mtu mmoja unakuwa mtu wa aina gani bwana? Hata wewe tu lazima ungefanya. Sasa mimi nifanyeje? Nikasema hapa ningepata kitoto cha Kiarabu sijui cha kidude gani, ingejulikana huko mbele ya safari. Sasa yule mwanaume alitoka pale, alipotoka alifurahi sana, akawa na wacheka sasa wale wenzake. Sasa mimi nimetoka huko ndani na mimi sasa hapo nimevurugwa, nimejikausha kama sijafanya kitu chochote. Libaba lenyewe halina, yani kwanza halijui chochote. Lipo lipo tu kama gogo, lipo lipo tu kama gogo. Sasa mimi la kazi gani? Nikaliacha pale likafanya ninavyojua lenyewe. Nikaambia sawa.
Yaani kwenye shughuli yupo yupo kama gogo tu.
Kama gogo.
Wewe ndio ulikuwa unashughulika.
Ni shughuli kapi sasa? Wewe mtu unaweza kufanya kitu una hisia na kina hicho kitu.
Sasa wewe kwa nini useme mwanaume yupo yupo tu kama gogo?
Sasa wewe Hata kama kakulazimisha li mwanaume, unajua kabisa huyu mwanaume huyu kiboko, lakini mwanaume gogo unalijua kabisa ili mwanamume gogo. Ahali kwanza mtu haja kuandaa hajafanya chochote, wewe utakuwa na hisia gani bwana huyo mwanaume? Linaenda tu kama punda punda tu, likimaliza haya kwenda linaenda huko. Sasa ikabidi pale akaniambia hii pesa nakupa usimuonyeshe dada. Akanipa ile pesa, alinipa yani tuseme ni burungutu zile pesa. Alivyonipa zile pesa nikasema hapa leo nishakuwa tajiri. Hapa sasa nishakuwa tajiri, maisha yangu yanarudi ya wapi nilotoka nayo kipindi kile wapi? Oman. Hapa tena maisha yangu yanakuwa vizuri.
Yaani penzi tu mara moja amekupa bulungutu la pesa.
Kanipa burungutu la pesa.
Ulimpa penzi la aina gani?
Au si moto tena tena tena. Bwana hebu tuachane nayo. Nikamaliza mimi pale. Alipomaliza nikawa nafanya.
Dalila, hebu tuambie ulimpa penzi la aina gani ambalo mwanaume yoyote anakufanya au anafanya kwamba ajisahau mpaka akupe bulungutu la pesa, na hao ni Waarabu wa Kibongo.
Yaani hao ni Waarabu wa kibongo kwa sababu kwanza nimechoka kusumbuliwa, nikasema huyu yani kinampelekea moto huyu. Kwanza yeye mwenyewe hata nisahau, hata akienda huko kila siku atakuwa ananitafuta. Akabidi sasa yeye mwenyewe pale kaona hii ngoma hii ngoja tu nimpe hii burungutu la nini la pesa. Aliponipa zile pesa jamani, nikaziweka chumbani kwangu. Sasa nilifunua godoro dada asifanye nini asione. Nilipofunua ile godoro nikaziweka. Nilipoziweka zile pesa mimi nikaendelea na kazi zangu, nikaendelea na shughuli zangu, nafanya zaka zangu hapa na pale. Nilipomaliza bwana, naenda kuangalia pesa zangu sizioni. Nilipiga mayowe sana mle ndani. Pesa zangu zimeenda wapi? Nikamrudia dada, dada tuko wawili humu ndani. Pesa zangu ziko wapi? Kumbe wale makaka ni nini wanaita nini chuma ulete. Chuma ulete, anakupa pesa afu huzioni. Sijui wanazifanya kitu gani. Kwanza roho inaniuma nikihadisia hapa. Roho iliniuma sana. Hizi pesa zimeenda wapi? Na pesa nimeziingiza chini ya godoro na yule dada watu hajaingia katika kile chumba.
Pole sana.
Nani aliochukua pesa zangu? Mimi nikasema family life. Kama kachukua yeye, kama kafanya nini atajua mwenyewe, lakini mimi tena
Sasa wakati unamsema dada yako kwamba pesa zako zimechukuliwa, ulimwambia pesa hizo amekupa nani?
mimi nimemwambia sasa, mimi hapo akili yangu haiko sawa. Angeniuliza pesa zako umezipata wapi, nikamwambia watu unaoleta humu ndani wanataka wafanye kazi gani? Ndio jibu ambalo nitaka nifanye nini? Nimpe. Lakini bahati nzuri hajaniuliza swali lolote, akaniambia pesa gani. Yeye anajua ni zile pesa ambazo yule dada aliondoka, yule rafiki yake yule bonge alionipa zile pesa, kajua ndio pesa hizo hizo nafanya nini, namuuliza. Akaniambia angalia pesa zako vizuri, labda umeziweka kwenye pochi, kwenye begi lako. Nikamwambia hapana, pesa zangu niliweka chini ya godoro sizioni. Akaniambia sasa kama uzioni zimeenda wapi? Mimi nikarudi usiku sijalala. Nimekaa nikawa najiuliza, haya maisha ni maisha gani nayapitia haya? Ni afadhali niuze nyanya, ni afadhali niuze vitunguu, ni afadhali nikauze mahoho na mabiringanya, lakini sifanyi tena kazi za ndani. Kwa hiyo kila ninapofanya kazi za ndani napitia changamoto ni kubwa sana. Yaani napitia majanga, napitia misukosuko.
Sasa Dalila, umesema huyo mdada alikuwa anakutaka wewe kimapenzi, yani ina maana mapenzi ya jinsia moja. Ina maana alikuwa yeye hana mume, hana mwanaume wote labda anaokuja labda kufurahi naye.
Yaani pale mimi tangu niingie kwa yule dada sijawahi kuona akilala na mwanaume. Zaidi ya kuingia madada mle ndani wanakaa, ataweza akaja leo dada mmoja wakakaa sana humo ndani. Kesho yake tena hivyo wakakaa sana humo ndani. Sasa mimi sijui mpaka alipoanza kunitaka mimi ndio nikajua kumbe huyu kazi yake ni hii. Kazi yake ni hii. Ndio nikaja nikayafanya nini? Nikagundua kumbe kazi yake hawa ni wasagaji hawa, hii midada hii sio midada mizuri, kazi yao ndio hii. Ikabidi sasa mimi ndio pale nimekuja kufanya nini? Ndio pale nimekuja kujua kazi yao ni kazi gani. Kumbe kazi yao ni ya ngono ngono, ndio kazi yao.
Wewe na wewe akawa anakutaka kuingize huko.
Wataka yani ndio nia yake kubwa ya kutaka
Au sababu aliona labda uliongea kwa vile ulilala na mbwa akaona labda una uwezo wa kufanya chochote.
walifuatilia sana interview yangu ya Oman. Sasa walipofuatilia interview yangu ya Oman, na kwanza na sijui ilikuwa kwa vipi mpaka tena nikaenda kufanya kazi mle. Yaani kwanza nilivyoingia siku hiyo, yule dada aliniangalia sana. Akaniambia, "Wewe sio Dalila wewe?" Nikaambia, "Kwa nini?" "Wewe sio Dalila wewe uliofanya kazi Oman wewe?" Nikaambia ndio mimi. Alicheka sana, alifurahi sana. Nikaambia kwa nini unacheka? Akaniambia Kweli? Aliishia tu hivi kweli. Nikamwambia kwa nini unasema kweli? Akaniambia basi karibu, kuwa huru, upo nyumbani, fanya kazi zako. Kumbe kazi zenyewe ndio zile zile za kufanya mauchafu chafu, mauchafu chafu yao, mimi sitaki. Ndio tulipoishia hapo. Siku zinazoendelea ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Hii kwa leo ngoja.
Kwa hiyo uliondokaje hapo Dalila? Kwa sababu ukasema tu ni bora uende ukafanye kazi zingine lakini usiendelee kufanya kazi hapo. Ulipataje nafasi? Alikupa pesa yako, alikupa mshahara wako wa miezi mitatu hiyo uliyosema?
Yaani pesa ambayo nimeiambulia ni yule dada alionipa zile 400,000. Na zile 400,000 ndio nilizoambulia 400,000 na 50,000. 400,000 na shilingi 50,000 ndio nilizokuja kufanya nini, nilizokuja kuambulia. Lakini nakumbuka ilikuwa ni Jumapili jioni aliniambia dada tunatoka. Nikaambia sawa kama tunatoka. Sasa ile kutoka mimi nilikuna nguo yangu ya ndani ilikuwa na mfuko kwa ndani. Alivyoniambia tunatoka, mimi nikaweka pesa zangu kwa ndani, nikasema hapa leo nikitoa mguu katika hii nyumba hii sirudi tena. Nikaambia dada, na tumefika hiyo sehemu tulipoenda. Na tulienda beach nani Mikocheni. Tulipofika Mikocheni pale kuna hoteli fulani tuliingia. Sasa nikamwambia mimi nataka niende uani. Hapo sina nauli yangu na kila kitu nyumbani kwetu napajua. Nilivyoingia tu pale, nilivyozunguka chooni, nikazunguka, nilivyoona wanakunywa ile mipombe yao, mimi nikawatoroka. Ndio mpaka leo umekuja tena kuja kufanya interview na mimi. Ndio cha.
Haya, ukuamua labda kwenda polisi kudai haki yako.
Sie ni mimi polisi nikafanya nini polisi bwana, kuzungushana tu mara hivi mara hivi. Si, una kibali gani au una ushahidi gani kama sijakupa hela? Akikwambia amekupa. Na yule mtu ana pesa. Akihonga utafanya kitu gani? Si utambulie tu kuhangaika leo unaenda polisi unarudi unaenda unaenda. Mimi sitaki mambo haya. Kabidi tu mimi nivunge nikimbie zangu 400,000 zangu na nusu, niuze nyanya chungu, matembele, siku zinaenda.
Huenda kuna mambo makubwa sana umeyafanya humo ndani, unatuficha hapa. Na kwa wale ambao wameelewa kidogo kwa vitu ambavyo umeongea, huenda kuna vitu extra zaidi vya ndani ambavyo sio sahihi kuviongea kwa hapa kwenye interview.
Yaani hivyo vitu sio sahihi, ndio maana nadhani interview zangu wanaangalia ni watu wote, ni watu wazima wanaoangalia interview zangu, na kama kuna mtoto mdogo kwanza asisikilize hii interview, lakini naomba waangalie watu wazima tu basi, watoto wakae kando. Na kama kuna mtu ana mtoto wake anaangalia hii interview, asiangalie na mtoto wake, kwa sababu interview ni ya kichafu, ni ya mambo ya uchafu chafu sana ndio ilotawala umndani, kwa sababu vitu nilivyovipitia ndio vilivyofanya nini, vilivyotawala katika mwili wangu. Sasa sitaki kuongea vitu vingi sana nikawaumiza watu. Ni wengi sana wanaofanya kazi za ndani, na watu wafanya kazi wa ndani wanapitia changamoto ni kubwa sana ya unyanyasaji. Mwingine anateswa, mwingine anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapumziki, halali. Yani ndio inavyokuwa wafanyakazi wa ndani. Ni mmoja mmoja sana utakayemkuta anafanya kazi kwa ukimkuta bosi ambaye unafanya kazi kwake anakupenda huyo, kwanza mnyanyue swali asubuhi na usiku. Lakini mabosi wengi wa ndani ni wanyanyasaji. Wengi sana ni wanyanyasaji. Mabosi wa ndani wengi ni wanyanyasaji, wana roho mbaya. Wengi kwa ujumla, lakini asilimia sio kwa wote, asilimia chache wana roho nzuri, lakini asilimia kubwa ya wafanyakazi wa ndani wanapata shida sana sana. Uwe yani ni mmoja mmoja sana anayepata.
Haya, Dalila, wakati umetoka kule Oman ukapata ujasiri wa kuimba nyimbo na nimerudi Oman salama. Hii unaikumbuka hiyo nyimbo? Hebu tuimbie kidogo. Usicheke basi.
Bwana, mimi nimechoka bwana. Sasa ile interview ilishaisha bwana.
Nyimbo imba kidogo. Hiyo nilirudi nyimbo ulirekodi kabisa eh?
Nilikwenda salama na nimerudi salama, vibaya msinifikirie, kama kuna mabaya mnisamee mie. Dalila napambana na mengi sana, changamoto kubwa sana.
Sasa Dalila, mbona kuimba unajua? Kwa nini usiingie labda kwenye ukafanya kazi za tu za sanaa za kuimba, ukachana na mambo ya kufanya fanya kazi?
Unataka niimbe? Nitaimba tu. Kama unataka niimbe, nitaimba.
Kwa sababu muziki sasa hivi unalipa unajua.
Muziki unalipa. Kwa hiyo unatarajia, yani hapa natarajia.
Upate mameneja nini labda kusapoti.
Yani hapa ningepata meneja hata leo kesho, ningeendelea muziki, ningeanza kufanya muziki. Lakini bado sijaanza kufanya muziki. Nikipata tu meneja au nikipata mtu kunipeleka sijui studio, sijui ni wapi, akijitokeza mtu mimi naenda.
Au ndo hao na wenyewe wanaweza kujitokeza afu akakupeleka kwenye balaa.
Kwani hata nikipata ni amna, wanasikia wasanii wa Singeli au wasanii wa Bongo Flava wana roho nzuri sana. Wataweza wakasikia nimekwenda salama na nimerudi salama. Ataweza akapenda sauti yangu akanichukua, niko free, niko yani wanitafute. Mimi nina kinanda cha kuimba nyimbo zozote ninazotaka naimba.
Haya, pole kwanza kwa vitu ambavyo umepitia, na inabidi kweli uite share kuswarie kama ulivyosema au uombe.
Aniswalie.
Usimesema kufanyia dua.
Sasa aniswalie tena nishakufa. Sio aniswalie, aniombee. Si unaona vojikuna kuna bana. Ukiona hivi tena yale majanga ishaanza yale ya mwanzoni yale ya kuolewa na jini.
Kuolewa na jini?
Niliolewa na jini.
Kuolewa na jini? Ilikuwaje kwaje? Mbona Dalila sasa tunataka kumaliza interview alafu na
Tushamaliza. Mimi na majanga makubwa sana, usinikumbushe. Basi, basi, basi.
Hebu Dalila, hebu njoo kwanza. Hebu kwanza, hebu muda bado unaruhusu.
Hapo tena siongei tena.
Uliolewa na jini kivipi?
Leo ni lini leo?
Jumamosi.
Leo Jumamosi. Ramadhani ni lini?
Nadhani wiki inaanza.
Wiki Jumatatu au Jumanne. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kama bado niko hai, mwezi ukisha nitakuja kuisimulia hiyo interview ya kuolewa na jini.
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 Hebu tuanze kidogo tu.
No, hapana, siwezi. Siwezi. Naumia sana ndani ya moyo wangu.
Pole, naona hata unatamani kulia sasa hivi.
Tamani kulia, natamani kulia sana. Napitia changamoto kubwa sana.
Wengine hapo wanaweza kaona utani kwa hivi vitu ambavyo unaviongea.
Sasa wale wanaoona utani hayajawakuta, na baadhi ya kuna watu wana comment sijui muongo, sijui Dalila muongo, sijui kila siku tushamzoea. Mimi sio muongo, vitu vinanipitia hivyo. Sasa nije nikudanganya ili weje? Mimi nije nikudanganya wewe ili weje, wewe mamangu au babangu? Wewe sio babangu wala mamangu. Kinachonipitia ndio hicho hicho ninachoongea. Sasa wewe kama unajifanya sijui kitu gani, sijui kama unaona sifai usicomment chochote, sio kunitukana. Na wala wakunitukana.
Utafanyaje?
Nitafanyaje? Nikikusoma tu comment atakayenitukana. Sasa kwani lazima unitukane? Sikiliza kinachonipitia. Na kama hakijakupitia kitu huwezi kuamini hata siku moja, lakini kama kimekupitia
Watu wanajiuliza huyo jini kweli umeolewa olewaje na shughuli ya jini ipoje?
we
Binadamu tu ni kazi. Jini.
hapa tena mdomo koma. Yaani kukuambia tu hivi tena ushaanza kunichokonoa chokonoa chokonoa. Mimi sitaki. Subiri, nishasema hii interview ya kuolewa na semi mpaka nimalize Ramadhani. Nikishamaliza sasa njoo tufanye interview. Basi shamaliza.
Haya bwana Dalila bwana, tumejaribu kumchimba chimba hapa atuambie hiyo story ya kuolewa na jini ilikuwaje, lakini ndo hivyo ametukazia, tutamfuata siku nyingine. Inaonekana ni kitu kikubwa sana mpaka naogopa kuongea sasa hivi na kutaka Ramadhani iishe kwanza. Basi tuishie hapa, nadhani tutakuja wakati mwingine. Dalila kafunguka vitu vingi na huenda ni vya ukweli, kwa sababu mpaka vitu vingine anaogopa hapa kuongea na anakuambia hebu subiri kwanza, na tunamchimba chimba wenyewe, mnaona hapa jinsi gani tulipomchimba maswali, lakini kayakwepa. Kwa hiyo
Kwani mimi sijakwepa, nikwepe mimi vitu si vinanipitia mimi. Sasa nikukwepe wewe ili iweje? Mimi siwezi kukukwepa. Vitu vinavyonipitia ni vingi. Sasa nikukwepe ili iweje? Nikwepe siwezi kukupa mna tupa muda sijui nafanya nini.
tupa muda.
Mimi nikukwepe ili iweje? Kwani vyote nilivyoongea hivyo ni ulinifundisha nani? Vilikutokea wewe? Si vilinitokea mimi mwenyewe. Au?
Bwana hilo mko mkali jamani.
Ah bwana unanichimba chimba sana bwana. Unanichimba. Nakwambia nimeolewa, niliolewa na jini, nimeolewa na jini. Sasa unachotaka ni kitu gani? Tulie, siku ikifika utasikiliza nachoongea basi. Mambo yapo njiani. Moto ni moto.
Haya bwana. Haya bwana, tuishie hapa. Hii ni Hard Movement, na wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa Foxe TV.
Bye bye.